Kumbe yeye ako kwangu after do tu.
Mm.
Sasa vile ziliisha ndio nilianza kujua mapenzi kumbe kama huna pesa. Akaniambia mwanaume kama hauna pesa wewe sio mwanaume, wewe ni sawasawa na mwanamke mwenye aliachwa na bwanake, sawa?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mi ndio maana nilirudia nione Santa Moka anaweza nikubali akuwe kama mke wangu yani, unaona?
Unataka kuamua kusettle, sio?
Juu mi nimeamua ni settle, juu hata amefanya nimefanya vitu mingi zenye sikuwa nimetarajia naweza fanya na juu hayuko, unaona?
Mm. Mm.
So sasa mimi nataka ni settle na yeye, nikae na yeye, tuishi na yeye, kama tutakubaliana basi maisha isonge mbele.
Mm. Mm.
Lakini kitu ya muhimu niombe tu sister yake tu msamaha kwanza.
Mm.
Nirudishie vitu zangu mi niende.
Hakuna chenye unapewa.
Nimesema hakuna kitu unapewa.
Wewe pia mrudishie chake chenye ulichukua basi.
Mimi chenye mlini
Ati nguvu
Na kama unataka
chochote kile.
yako, nguvu yako gani? Everybody participated. Everybody participated.
Nikuulize
Hata mnipeleke pale hata sijaisikia. Sasa hiyo
before ukuje, kuna kitu ulitumia ama unakwanga tu?
kitu gani? Ama ulininunulia pombe ama bangi nikakuja nikakunywa?
Unajua mimi the last time nilikutana na wewe huko hivi,
Kijana anafaa kukunywa kitu.
Sikukuwa hivi.
labda kuna kitu umetumia.
So kama nimetumia umenibaia.
Hapana, sijasema nimekubaia.
Na sasa unaniuliza juu ya?
Sasa sinakuuliza.
Sasa unaingilia hii mapenzi ulikuwepo? Na sasa mbona?
Hapana, si kuwepo, lakini inakaa una act kama huko sober.
Na nani? Aha.
Hayuko sober.
Si uko sober azini aje?
Labda kuna zile vitu zenye umetumia.
Kuna kitu umenibaia nikakunywa?
Hello, hello guys, welcome to WKE TV, na kama wewe ni mgeni kwa hii channel, make sure you subscribe, you like, you comment and share the video. So mnavyoniona niko hapa na kijana anaitwa Derrick, na mnakumbuka ile story ambayo imekuwa ikiendelea. Amekuwa akizozana sana mpenzi wake baada ya kupatikana labda haaminiani. Sasa ndo maana leo amenitafuta, ameniambia kuna kitu nahitaji kuongea na wewe, maana tangu tulipoachana mambo haijakwenda shwari venye alikuwa anatarajia. Ndo mwenyewe aka hapa atatuambia haswa ni nini ambacho ameniambia, ameniita angalau pia sisi na sisi tusikie. Mambo vipi?
Mambo freshi sana.
Uko fresh barida?
Niko fiti sana.
Eh, uko fiti?
Sana.
Una uhakika uko fiti?
Niko freshi tu.
Eh bana jo, tangu tulipoachana man, ni muda mrefu sio?
Siku mingi sana by the way.
Unaendeleaje by the way?
Mimi naendelea fiti.
Mm.
Sasa nimekaa nikaona acha nikuite.
Mm.
Kuja nikuelezee story zetu pale zimefikia sasa.
Okay, sawa. Pia unajua itakuwa vyema sana ukiweza elezea mafans pia wakuelewe ni nini haswa kinakusumbua ama ni nini unataka pia kufungua kinywa utuambie. Ni vipi?
Ni mazuri, mambo ni yale yale tu.
Mm.
Pale tulikuwa tumeachania kaa tumekosana. So nataka nimekuita hapa ili ukuje tusaidiane vile naweza solve hii maneno. Juu mimi nimeshachoka kila saa tu makelele huko kwao.
Mm. Mm.
So nimeamua tu nikuite kuja tu solve tujue sasa inakuwaje.
Unajua nakumbuka hapo kwa mara ya mwisho tulipokutana wewe hukuwa mtu wa kushikika, maana tulikuwa tunajaribu kubembeleza ama kuongelesha, lakini haukuwa mtu wa kueleweka. Na nakumbuka pia tulikuwa tunataka tuweke hiyo mambo wazi, maana mambo yote tulianza kiwa kwenye kamera. Sasa sijui bado unataka tumalize hii mambo kwenye kamera ama ni nini haswa unataka tutuambie hapa?
Nataka tumalize live kila mtu ajue.
Mhm. Kitu gani haswa?
Tumalize kama tutarudiana ni sawa, kama pia tena atakataa pia ni sawa.
Oh, so ina maana unataka kurudiana na nani haswa juu hujatuambia ni nani mtarudiana?
Mimi nilikuwa nataka kurudiana Santa Mo.
Kwa nini usirudiane na yule Sheryl?
Sheryl nayo mi unajua alikuja kwangu, yeye alikuwa tu after money. So vile pesa zangu zilipungua zikaisha, nikaanza kupungua kumpeanga pesa.
Mhm.
Hapo ndio sasa niliona mapenzi yake kumbe ilikuwa kwangu ni pesa tu.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini si hapo ule wakati ambao nilikutana na nyinyi mlikuwa mnapendana kwenyewe kweli, mkaniambia wenyewe mnapendana, mkaonyesha kweli mnaonyeshana mapenzi ya dhati.
Yeah, ilikuwa mapenzi ya dhati juu mi pia nilikuwa nafikiria hivyo. So najua kujaribu kitu ndio kujua.
Mm.
So mi sikuwa najua inaweza happen hivyo.
Mm. So wewe kujua, unajua in everything you do lazima kuna ile outcome, huh? Na lazima ukuwe tayari ku overcome. Sasa wewe ulikuwa umejipanga kivipi? Maana na alafu sasa vipi mahusiano yenu na Sheryl ama Santa Mo, mlikuwa na mahusiano kivipi? Maana ilikuja, unajua mambo ya Santa Mo ilikuja ikatokea tu pale ambapo tulikuta umepatikana nani, Sheryl amepatikana ana cheat, na hakuwa ana cheat tu peke yake, alikuwa ana cheat with a reason. Alisema ana cheat with a reason, maana alishai kupata mna mahusiano na ule demo anaitwa Santa Mo.
Santa Mo nilikuwa na yeye tu, ni vile nilikuwa najaribu kwa simu.
Mm.
Nisikuwe na Santamo, niendelee kuwa na Sheryl.
Mm. Mm.
Lakini saa kulingana na vile situation ilinipeleka, ikabidi saa nimeamua kumbe Santamo alikuwa ananipenda ya kweli kuliko Sheryl. So ndio maana
So nikiweza uliza kweli, kati ya Santamo sasa na Sheryl, nani ulikuwa ulitangulia kuwa naye kwenye mahusiano?
mwenye nilitangulia kuwa naye ni Santamo wa kwanza.
Hebu tupe story.
Lakini niliacha kuendelea kuwa na Santamo juu niliona nikaa ananichezea, unaona? Sasa mimi sikumwamini zaidi wakati yeye sikuwa namwamini vile, hata nikifanya kitu sioni ni kama tunashirikishiana, nikifanya kitu anasikia vibaya. Sasa nikaona maybe yeye hanipendi, unaona? Juu bado najitafuta hizo wakati. Lakini saa Sheryl yeye akakuja juu nilikuwa nimepata pata do kidogo.
Akakuja ama ukamtafuta ukapatana naye?
Sasa unajua ilikuwa tu
Unajua unanishangaza sana ati akakuja. Sasa unajaribu kutuambia ni yeye alijileta, sio?
si ati alijileta. Unajua tu wanaume obvious lazima ukiona mtoto msupa mzuri lazima utongoze.
Mhm.
Sasa mi wakati huo kumtongoza juu pali nilikuwa nafanya nimepata job, hapo ndio pali nilikuwa nilimpata pia hapo, unaona?
Mm. Mm.
Sasa nikaona maybe ananipenda tu, saa akaniambianga ananipenda. So mi nikaona maybe acha nipoteze mapenzi ya Santamo niende kwa Sheryl. So wakati mi nilifika kwa Sheryl, kumbe ako kwangu after do tu.
Mm.
Sasa vile ziliisha ndio nilianza kujua mapenzi kumbe kama huna pesa. Akaniambia mwanaume kama hauna pesa wewe sio mwanaume, wewe ni sawasawa na mwanamke mwenye aliachwa na bwanake, sawa?
Mm. Mhm.
Sasa mi ndio maana nilirudia nione Santamo kama anaweza nikubali juu hata last time nilikuwa nimejam sana.
Mm. Ulikuwa umejaa ngori, sio?
Nilikuwa nimejaa ngori, nilikuwa nimejaa ngori sana.
Kuna kitu ulikuwa unatumia umetumia hiyo wakati ama hizo vitu by the way umeacha ama ni vyenye tu ulikuwa umejaa tu ngori wakati?
Mi nilikuwa tu nimejaa ngori, mi situmiangi chochote kile ati bangi nini, mi nakunywanga tu chai na uji peke yake.
Mm.
Yeah.
So unajua mimi nilikuona, maana mimi sikuwa nimezoea kukuona kwa hiyo hali, nikaona yenyewe kuna kitu labda ulikuwa umetumia either pombe ama bangi.
Unajua kitu yenye iliniumiza ni mi uliniita ukaniambia kuja kuna mambo hapa kidogo. Sasa mi sikujua ni hayo.
Mm.
Unaona?
Unajua lazima ningekuambia hivyo, maana ningekuambia ni story gani tulikuwa tupige, ungekuja. Kama ni kweli ungekuja kweli.
Singekuja naye yenyewe singekuja.
Mhm.
Juu ningekuja singekuja juu sasa ningekuja nikijua tena zile story na mimi sizitaki kuzisikia tena saa hizi.
Mm.
But nashukuru Mungu hata kama nilijam, jams yangu ilishaisha, saa hii niko mtoto mzuri.
Mm. Mm. Umebadilika.
Nimebadilika, nimekuwa mtoto mzuri. Mimi na mbele ya Mungu hata leo nimeamua kwenda church, nikaenda nikaomba Mungu, nikasema Mungu nisamee mambo ile.
Hata mbele ya Mungu, Mungu akikuona sasa hivi wewe uko sawa. Na hukuambiwa hii nywele angalau utengeneze kidogo.
Nywele unajua sasa nywele ni yangu, sasa hiyo ni maisha yangu.
Ama nywele ni yako tusiongelee. Mm.
Hiyo sasa hiyo huwezi niambia kila si hata wewe ndio uko na yako, si ni starehe zako.
Kila nyani na stare zake, sio? Ah, lakini inalingana inakaa aje.
Sasa kukaa juu sikuhusu, ikuhusu.
Mm. Sawa, wacha niachane nayo. So kwa vile ulikuwa unasema umebadilika. So wewe ulikuwa unataka aje kutoka kwangu?
Mimi nilikuwa nataka kama unaweza pigia Santamo simu akam hata angalau ikiwezekana kuja na sister yake, sawa? Nijaribu akuja hapa nijaribu kuomba msamaha nione kama watakubali.
Nakubali.
Na kama bado watakataa tena ni sawa, lakini mimi naye nitaendelea tu kumpenda. Juu mimi nishagundua kitu moja yenye watu wajui.
Mm.
Yeah.
So unataka mimi nimpigie simu ama nimtafute, kwani wewe huwezi mtafuta? Si uko na namba yake?
Mimi so obvious nikipiga simu yangu alishaniweka blacklist. Nikipiga simu yangu hawezi kubali. Yeah.
By the way nakumbuka by the way alikuwa amesema line yenye ulikuwa unajua alivunja akaitupa. So ina maana alikata mahusiano kabisa na wewe na hakutaki kwenye maisha yake. Sasa sijui mbona tena unataka ikuwe ni hivyo.
Sasa kama hanitaki but mimi najua tu niko na Mungu anaweza kubali, lakini hata kama atakataa.
Unaamini Mungu atakusaidia akubali, sio?
Mimi naamini Mungu atanisaidia.
Mm.
Juu siku mingi tangu hiyo siku silali, sipati usingizi.
Unafikiria tu yeye.
Yaani namfikiria tu usiku wote.
Mm.
Yaani nashinda tu nikiwaza kwani huyu Santamo hata kama tulikosana, hata kama alinipeleka kwa sister yake, ndio nilikuwa nimejaa ngori, lakini anisamee tu kwa sasa mimi niko sawa, nimesharudi mtoto mzuri.
Mm.
Anisamee kama tunaweza rudiana, turudiane, tukae pamoja kama kawaida. Tuende.
Sasa nikikuuliza Santamo mlijuana kwa muda mgani? Maana unajua ndo na alafu ni kitu gani haswa kinafanya unataka unatamani tu ukue karibu na Santamo kuliko huyu? Mbona usitafute msichana mwingine au utafute mpenzi mwingine?
Santamo tulianza kitambo bro.
Mm.
Siwezi nikakudanganya.
Mm.
Unaona? Santamo tulianza kama bado tungali primary.
Mm.
Mimi nakumbuka vizuri.
Kwani mlikuwa mnajua hii mambo ama ni urafiki tu kama watoto sasa mkafika watu wakubwa?
Sasa unajua tulianzia shule, mimi hizo siku mimi nilikuwa timekeeper, sawa? Sasa mimi Alikuwa anakujanga sana sana kuja kwangu, vitu mingi nilikuwa namsaidia hapo juu, alafu wasichana walikuwa wananionea wivu, but mimi nikaona ni niko na saa hiyo time, unaona ya bei kali nimenunuliwa.
Uko na saa.
Sasa hapo ndio Santamo akaanza kusemanga, hii saa yako nimeipenda nini nini, unaweza nipea kesho niende nayo nitakurudishia masaa fulani. Mimi nikasema sasa hapo ndio urafiki wetu ulianzia. Tena ukakuja ukaisha wakati nimefika high school. Hapo ndio urafiki tena iliishia. Unaona? Lakini ikakuwa tu yani ni kama hatuelewani, cause sasa ni kama maybe sometimes nikifanya vitu hataki kunielewa.
Ikakuwaje kwani?
So hapo ndio tuliachania, akaanza kuniambia maybe nimetafuta dem mwingine. So najua hizo wakati by the way sikuwa na do, nilikuwa tu hivyo hivyo tu. Yeah.
Sasa unajua high school sasa ndugu yangu utapata wapi pesa?
Unajua mimi ni mtu nimetoka kwa familia yenye iko na do, sawa.
Labda uibe. Unajua hata ukiniambia hivyo na kushangaa maana do na nywele yenyewe hujatengeneza ndugu yangu.
Kukuwa na, unajua acha nikwambie kitu moja. Unaweza toka kwa familia yenye iko na do na ukute hata hizo do wewe mwenyewe hazikusaidii.
Una uhakika na hiyo mambo unasema?
Niko na uhakika. Juu mimi yani hatuna shida vile. Do nilikuanga tu na do.
Saa hii tukisema saa hii twende ukanispoil kidogo tuone.
Umalize twende.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sasa wacha tumalize kile kitu ambacho umeniitia kwanza ndio tuangalie maneno mengine, sio?
Ah, si ndio?
So kwa vile umeinsist sana unataka kurudiana na Santamo, sijui umempangia nini baada ya hapo, sijui mnataka muishi pamoja ama
Santamo nadai tu ni arudiane na mimi, niishi naye pamoja.
Ama labda unataka bado muendelee kudate.
Unajua ingekuwa bado ni mtoto mdogo mwenye bado anasoma, hapo tungeongelea stories zingine. Lakini juu sasa hasomi, yeye ni mtu alimaliza shule, so ni mtu mkubwa anajitegemea, anajijua yeye ni nani. So ndio maana mimi pia najaribu kumtafuta ili nikuwe na yeye, ni akuwe kama mke wangu yani, unaona?
Unataka kuamua kusettle, sio?
Juu mimi nimeamua ni settle, juu hata amefanya nimefanya vitu mingi zenye sikuwa nimetarajia naweza fanya. Na juu hayuko, unaona? So sasa mimi nataka ni settle na yeye, nikae na yeye, tuishi na yeye, kama tutakubaliana basi maisha isonge mbele. Lakini kitu ya muhimu niombe tu sister yake tu msamaha kwanza.
Kwa vile ulimfanyia madharau mengi sana, alafu unajua kumpea heshima mtu mkubwa kwako.
Ndio, yani sikumpea heshima na pia hakunipea heshima. Juu alingoje tu nimefika anaanza kunipayukia.
Unajua tempa ilikuwa juu, maana ilikuwa inasemekana kuna venye ulikuwa una intrude, yani unaingia kwao bila heshima.
Si ati nilikuwa naingia kwao bila heshima. Mimi nilikuwa naenda pale na heshima. Juu mimi mwenye alikuwa anani-invite, sasa unaona aliniruka.
Naambiwa hukuwa unakuwa invited, wewe mwenyewe ulikuwa unajipeleka bila ruhusa, alafu ni kama ulikuwa unajilazimisha, sio?
Sikujilazimisha. Cause mimi nilikuwa na before nifanye kitu, hata before niende kwao, kwa kina Santamo, nilikuwa first napiga simu ama natuma message. But I reply, lakini sana
Sasa kwa vile haezi reply maana line ashavunja akatupa.
hakukuwa na reply, lakini mimi nilikuwa najua tu maybe ako na simu lakini hataki kunireply, lakini ameshajua nakuja. So mimi nilikuwa naendanga sana sana time nimemtumia message namkuta ako. Lakini sasa hizo wakati hakukuwa maybe amevunja line, hakuwa amevunja line. Cause alikuwa bado ako na hiyo line. Lakini so hii wakati tulikosana zaidi ndio maybe ndio alitoka hapo akaenda akavunja line maybe.
Line.
Lakini mimi sina uhakika kama amevunja hiyo line. Sina uhakika. Yeah.
Sasa kwa vile naona kuna dalili ya mvua, itabidi tumeharakisha kidogo angalau tuone kama watafika kwenye hii location. Itabidi nimewapigia simu, najua niko namba ya dadake, yule dadake mkubwa nilichukuanga ile siku. Nitawapigia simu ili niwaambie waje hapa angalau tupige chukua na majadiliano tuone kama iwapo watakubaliana na wewe ama watakaidi mambo yako. Sio?
Sawa, haina shida. Mimi niko ready.
Sahii kiburi naona imeshuka, hutaki kuongea.
Mimi niko ready bro. Sasa niko mtoto mzuri mtakatifu. Sina mambo ile ya.
Sawa, wacha niwatafute waje tujue cha kufanya. Anyway guys, stay tuned, make sure you subscribe, you like, you comment and share the video.